Kusalimia ina maana hamnioni au ndio hizo jeuri mlizokuwa nazo nyewe watoto wa kijiji hiki?
We mama, kwani salamu lazima? Ungeona salamu ina umuhimu ungeanza wewe kwanza kutusalimia na sisi tungekujibu.
Wewe mtoto umekuwa eti? Eh?
Kwani mimi nikwambia ninakopa tupu eh? Mdomo ninao mama, ndio maana nikakujibu.
Aha. Eh.
Eh.
Unijui eh?
Nilikujua kwa mangapi? Nishakujua kwa uchoyo wako sugu huo. Kazi kueneza ndio tu. Kila siku kuua watu, utatoa damu wako mpaka ukome.
Asante sana. Lakini wewe mtoto utanitambua.
Utakuelewa mangapi bwana?
Kama mimi Bibi Simba nitakuonyesha wewe.
Kukomesha umekomesha ngapi? Ha? Hii ngoma nyingine. Tuondoke dadangu. Chia.
Haya, mimi nitaona jeuri zako wewe. Uliza wenzio wanaonifahamu, alafu utapata majibu.
Ah, mama wengine rafiki yangu, yaani ni hilo tu. Haya basi, mimi baadaye tutaonana. Haya baadaye.
Hivi mama, unafurahishwa sana na hawa majirani wanapotutenga sisi. Nafsi yako inafurahishwa sana na sisi tunavyodhalilika.
Eh, eh. Mapunda, umekuja hapa, umekuja na maneno tu, hata salamu hiyo ndo salamu. Mapunda mwanangu, unaingia nyumbani hata kunisalimia hutaki, unakuja na maneno tu.
Mama, unajua kuna wakati wengine mpaka napagawa, mpaka nachanganyikiwa kutokana na vitu ambavyo unatufanyia wewe. Yaani hata najisahau kama nimesalimia sijasalimia, najisahau kutokana na vitu ambavyo unavifanya mama yangu.
Vitu gani ninavyofanya? Vitu gani?
Wewe ushirikina mama unakusaidia nini? Kijiji kizima kinajua kwamba wewe ni mshirikina. Watu kibao umewaumiza kutokana na mambo yako ambayo unayafanya. Hivyo vitu ambavyo vinatufanya mpaka sisi tunakuwa tunatengwa, watu wote wanatuona sisi wabaya kwa sababu ya mambo yako. Kwa nini unakupa hivyo mamangu? Kwa nini unashindwa kutusikiliza sisi wanao? Kwa nini unashindwa kutusikiliza? Kwa nini unashindwa kututii? Eh? Tukuheshimu wewe, sisi unashindwa kutuheshimu kwa nini?
Mapunda, usiniambie habari za uchawi. Wewe unajua maana ya uchawi? Uchawi unaujua wewe? Unajua faida za uchawi?
Mama, uchawi una faida?
Una faida sana.
Nipe faida hata moja basi ambayo umeipata. Kuna faida gani zaidi ya kutengwa na majirani? Kuna hata siku moja wewe kuna jirani hata mmoja amekuja kukusalimia kukuomba chumvi wewe? Sio naona kama chumvi tu utawapa hata moto wewe mama. Ulivyokuwa na roho mbaya. Laiti kama ningelikopo na uwezo mama yangu mzazi, ningekubadilisha na ndala niwe na kukanyaga na kupeleka chooni kila siku.
Eti nini?
Eh!
Eh. Unataka kujua? Ali hali hutaki kujua. Utajuaje? Eh? Yaani Mapunda, sasa umefika sehemu ambayo imepitiliza mwanangu.
Mama, unatukwaza, unatuboa. Kila siku tunazungumza na wewe jambo moja. Mimi nazungumza. Mwana naye anakuja anazungumza mambo hayo hayo, unataka hutaki kutuelewa, hutaki kutusikia. Si nia yako si tuzalilike, nia yako si tutengwe. Labda tu nikwambie kitu kimoja mama. Hakuna faida ya uchawi. Hakuna hata mtu mmoja ambaye alisha kufanikiwa na uchawi hata siku moja. Sasa kutokana wewe ni mbishi, alafu hutaki kutusikiliza sisi wanao. Ngoja tuone kitakachokuja kukutokea.
Mwisho gani?
Sawa.
Hakuna mwisho wao wote.
Sawa, tutakuja kuona.
Eh, maana nyinyi watoto wa siku hizi mnapenda sana kuingilia mambo ya watu.
Tutakuja kuona. Kuingilia vipi? Si uache uone kama sisi tutakuingilia hivyo vitu. Kwa nini unashindwa kutusikiliza sisi wanao?
Ni Sikiliza Mapunda, nakwambia wewe huwezi kuniingilia katika maisha yangu. Uchawi wangu unanifaa mimi, wewe huwezi kujua chochote, wewe bado mtoto mdogo sana. Hala, usipende kuingilia ingilia maisha yangu wewe. Watoto wa siku hizi sijui wakoje. Uchawi, uchawi, uchawi unaujua wewe? Mababu zetu kipindi hicho wanafanya kazi hizo, wanaheshimika mitaani, wanaheshimika vijijini. Wewe unasikia mamako mchawi, unajiroposha roho, mchawi, sijui nini mchawi. Niache na uchawi wangu, hata mkinitenga mimi ndio mama yenu, hamna janja aina yoyote.
Nimeenda kisimani kuchota maji.
Eh.
Nimekutana na wewe mwanamke lile lichawi lile. Lile kwao lichawi. Yaani nimekorogana nalo, nimegombana nalo. Nimenitibua, yani nimekosa hata mudi wa kuchota maji. Maji mimi ndio yenyewe nimeiacha huko huko, mimi maji yenyewe nimeacha huko huko, nimemwaga. Yaani nikimuona yule mwanamke mimi ninachukia yule. Yaani nikimuona yule msichana mimi nachukia.
Bana dadangu wewe. Hivi unafikiri kwamba ugomvi unasaidia nini? Mimi najua sasa hivi tunakaa tunafikiria nani vipi mdogo wetu tumsaidie vipi, tumhangaikie vipi. Unakaa unagombana kisimani kweli jamani dadangu? Hebu achana hizo habari bwana. Mimi hapa nafikiria, yani nafikiria hata mdogo wangu tumfanyaje, tumfanyie hivi, unakuja unaniambia hizo habari si bombani, si ufanye. Achana naye, kwani hata ukigombana naye inasaidia nini jamani? Ndio unatafuta hizo mengine tu.
Hivi wewe unadhani tukinyamaza atapona huyu? Huyu haponi. Bora hivyo hivyo. Niwapige mabiti wamtibu mdogo wao.
Kwani ukigombana naye ndio mgonjwa anapona?
Wataogopa.
Ah, achana na habari bwana. Nenda.
Wewe umekwenda na ndoo umerudi mikono mitupu vipi?
Mama, haya yote umesababisha wewe.
Nimesababisha mimi?
Yaani mimi Wema kanipiga kisimani kwa sababu ushirikina wako wewe mama. Kwa nini hapa kijijini kila siku sisi? Aibu kwetu sisi mama. Watu wangapi ambao wanaishi hapa kijijini lakini hawapigwi mpaka leo niende nikapigwa mimi na ule msichana? Kwa sababu ushirikina wako mama, ndio maana wanatuponza mpaka sisi. Tunaonekana sio watu. Watu wanatutenga. Tunadhalilishwa sisi kwa visimani kwa sababu ushirikina wako wewe mama. Hivi mama, ushirikina una faida gani? Kwa nini usiache?
Yaani umepigwa huku kisimani kwa ajili ya ushirikina wangu mimi?
Ndio, kumbe nini sasa?
Wewe ni mzembe. Wewe mtoto ni mzembe. Kwani unafanywa vitu vya ajabu na wewe Haya, kwenda ndani. Nenda ndani huko.
Mama sawa, mimi umenipiga. Lakini Wema akasema kwamba anataka mdogo wake apone. Asipopona ama zake ama zako.
Hivi hiki kijiji mimi. Lakini hao watu wa kijiji hiki sijui wananitafuta kitu gani mimi. Eh? Mimi wanasema kila siku mchawi, mchawi, wananitangazia uchawi. Isitoshe mtoto wangu akapigwa bila sababu. Eti Wema. Wema ni nani katika dunia hii? Nimefanya mambo makubwa sana kwa watu wote wakubwa walioshindikana. Nimshindwe Wema? Hey, Wema na hakikisha nitamuonyesha. Atanitambua kuwa mimi ni nani.
Recho rafiki yangu, mimi nimekuta hapa mwanzo kuna kitu kinaniumiza sana. Tena naumia sana. Yaani najisikia vibaya. Najisikia vibaya kila ninapopita watu wananikimbia. Watu wananitenga. Wananiona mimi kama simba au si mnyama gani mkali ambaye anapita hapa kijijini. Yaani watu wananitenga mimi kwa sababu ya ushirikina wa mama yangu. Mimi nafikia hatua nienda kisimani huko, watu wananipiga. Nakosa hata amani hata ya kutafuta kuni. Kila nitakapokanyaga mguu wangu, huyo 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 kama mwizi kwa sababu ya mama yangu.
Mwanaidi rafiki yangu, wewe si unajua mama yako hapa kijijini ni mshirikina. Yaani watu wote tunamuogopa mama yako hapa kijijini. Kawaumiza watu wengi sana hapa kijijini. Sasa unanishangaza unavyosema na wewe huko wakikuona mtaani wanakukimbia. Sikiliza nikwambie rafiki yangu. Maana watu wanasema mtoto wa nyoka ni nyoka. Yaani nafikia stage hata mimi rafiki yako nakuogopa. Yaani nakuogopa kabisa. Yaani naogopa hata mimi kutengwa kama nyie mlivyotengwa.
Sawa, ndo maneno gani ya kunishauri? Yaani wewe Recho unafikia hatua kuniambia mimi unaniogopa kwa sababu ya ushirikina wa mama yangu. Ushirikina ule na mama yangu sio kwangu mimi. Recho, mimi nishakaa na mama yangu, nimeongea naye lakini hanielewi. Kama punda mwenyewe amekaa na mama, amembembeleza mama, tumembembeleza tunavyoweza mama abadilike, lakini mama haonyeshi kujali. Yaani hataki hata kubadilika. Anang'ang'ania tu yeye kuwa mshirikina, kuwa mshirikina. Sasa mimi sielewi huo ushirikina yeye unamsaidia nini?
Mwanaidi rafiki yangu, yaani hapa kwenye ninapokaa, yaani nilivyokaa na wewe hapa chini ya huu mti huu, sijui mti sijui mwembe, sijui.
Yaani naogopa hata watu wakipita wataniona. Wakiniona na mimi unataka nitengwe rafiki yangu. Naogopa kukaa na wewe, naogopa. Kwa sababu mamako ni mshirikina.
Kwa hata kwa urafiki uishi kwa sababu ya mamangu.
Mamako ndiyo mshirikina, wewe unafikiria nini? Kijiji kizima hiki wanamwogopa mamako, alafu mimi niendelee tena kuwa na urafiki na wewe.
Rachel, kwani
Hivyo unafikiria watu mimi watanielewa? Au unapenda na mimi watu wanitenge?
kwa hiyo wewe uniamini mimi? Rachel, uniamini? Kwa hiyo unahisi kabisa na mimi naweza nikavaa vazi la ushirikina? Mimi mama nimeongea naye Rachel, nimekaa na mama yangu. Kama punda amekaa na mama ameongea naye, lakini bado hataki kubadilika. Sasa nafikiri mimi nitamfanyaje na yule ndo mama yangu? Nitamfanya nini? Mimi bwana nimechoka. Mimi watu wananitenga tu, mimi hata sielewi.
Unanishangaa? Unanishangaa nini wewe? Eh? Napenda sana kunifuatilia maisha yangu. Kama utaila wa mdogo wako ni ujeuri wake mwenyewe. Nitakachokifanya sasa, msije mkanilaumu. Nitakaandae mazishi ya mdogo wako.
Unaona tatizo gani nakimbia mbio mbio? Umefumaniwa au?
Hapana shoga yangu. Naima.
Naima kafanya nini?
Naima yani sijui kama yupo salama.
Wewe unaweza kama Naima yuko salama au yuko salama?
Nisaidie shoga yangu, mimi na uhakika Naima hayupo salama.
Mtu tukamwangalia.
Kaka, subiri kwanza nikamuone Naima. Naomba unipishe mlangoni nikamuone Naima.
Hebu sikiza, sikiza basi, sikiza Feti basi, tulia. Sawa? Sikiza mdogo wangu. Naima hatunaye tena.
Naima amefariki.
Naima amefariki?
Eh, Naima.